Naam, vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Langu mzima kabisa wa afya, nami niko fresh kabisa. Niko hapa kukuletea update moja kali sana. Hii ni update ambayo itahusisha watu wawili hapa. Hapa nitamzungumzia CEO wa Konde Gang Worldwide, anafahamika kwa jina la Harmonize Tembo. Pia vile vile nitamzungumzia mwanaharakati huyu hapa anafahamika kwa jina la Mwijaku. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo na mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya watu hawa wawili. Itapendeza zaidi ukibonyeza alama nyekundu hapo ile ndiko subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na upate habari tofauti tofauti kila siku. Jina langu naitwa Eli Chapo. Huwezi go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni update ambayo itahusisha hawa watu wawili. Hapa nitamzungumzia Harmonize, pia vile vile nitamzungumzia Mwijaku. Hivyo basi Mwijaku ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe mkubwa sana kuhusu Harmonize. Huu ni ujumbe ambao umewastua watu wengi sana na umewafanya watu wengi sana wamshangae kwa nini Mwijaku ameandika ujumbe huo kwa Harmonize. Hivyo basi ujumbe wenyewe ni huu hapa ambao ameandika Mwijaku kumpelekea Harmonize. Ameandika hivi kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kwa nini Harmonize kwa sasa anakuwa bonge, yani anakuwa mnene. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao mbalimbali kuhusu kwa nini Harmonize mwili wake sasa hivi umekuwa mnene kutofautiana na muda na kipindi kile cha nyuma. Watu wengi wamesema kwamba kutokana na mapenzi ambayo anapewa na bidada KAJALA, hivyo basi ndio maana mwili wake umekuwa mnene, hata mazoezi hayawezi na kukubali. Hivyo basi mapenzi ya bidada KAJALA yamesababisha mpaka Harmonize aonekane mtu mwingine tofauti kabisa na mtu wa zamani, yani amekuwa mnene kupitiliza. Hivyo basi watu wengi wamejaribu kumshauri kwenye peji za Instagram kwamba wapo apunguze kidogo mahaba kutoka kwa bidada KAJALA, imradi tu mwili wake urudi kama zamani. Hivyo basi Mwijaku ameweka wazi na kusema kwamba mapenzi ya Harmonize na KAJALA ndiyo yanamfanya Harmonize anakuwa mnene kupitiliza. Hivyo basi hata akifanya mazoezi yanakuwa yanaingia yanatoka, yanakuwa hakuna kitu ambacho anakifanya. Hivyo basi mwili wake utazidi kuwa mnene kadri siku zinavyozidi kwenda na kadri siku mapenzi ya KAJALA yanavyoongezeka. Hivyo basi watu wameshauri ili tukio, wameshauri haya maneno ya Mwijaku, wamesema Mwijaku ipo sahihi kabisa kabisa. Hivyo basi wanashauri Harmonize apunguze mapenzi kwa bidada KAJALA ili mradi tu mwili wake urudi kama zamani, kwa sababu ukizingatia yeye ni mwanamuziki, hivyo basi anahitaji muonekano wa kitofauti kabisa ili mradi tu kuvutia watu na kufanya muziki wake ufike mbali zaidi. Hivyo basi watu wengi wametoa maoni yao. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Innocent Mvayange anasema kwamba Harmonize kwa kweli amekuwa bonge. Pia vile vile huyu hapa anaitwa Cecilia Patrick anasema kwamba Harmonize mapenzi yamenoga ndio maana anakuwa hivyo. Hivyo basi comment ni nyingi sana upande huu wa Instagram. Hivyo basi itapendeza nayo kutoa comment yako hapo kwenye comment section. Unaonaje hili swala la Harmonize kubadili muonekano wake, yani kuwa bonge zaidi? Hivyo basi hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile itakuwa vizuri zaidi ukiweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila tukio na kila habari na kila update ambayo nazifikisha kwenye hii channel. Jina langu naitwa El Chapo. I'm out. Peace.